Jamani, habari za saizi wadau, nawapenda sana nawapenda sana wadau wangu jamani, wa nguvu, nawapenda sana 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 sana. Jamani, tunamshukuru Mungu kwa kutuamsha salama siku ya leo tena. Ni siku hakika ni nzuri, weekend nzuri kabisa. Tunamshukuru Mungu tena, ametupa uzima. Sasa leo nimekuja na kitu kimoja hivi, matumizi ya baadhi ya vitu kwenye lugha ya Kiswahili. Matumizi ya baadhi ya vitu kwenye lugha ya Kiswahili. Jamani, kuna baadhi ya herufi kwenye lugha ya Kiswahili hatuna. Mfano X hatuna kwenye lugha ya Kiswahili, na herufi nyingine ni Q hatuna kwenye lugha ya Kiswahili. Alafu na herufi nyingine ambayo hatuna kwenye lugha ya Kiswahili ni ja. Yes, ja. Kama kwenye Kiingereza kuna maneno kama pressure, measurement, ile ja jamani hatuna kwenye lugha ya Kiswahili. Sasa inasikitisha sana, unakuta jamani mtu anatuma message au unachat na mtu anakuandikia, badala ya kuandikia sasa anakuandikia sasa. Jamani, hatuna sasa kwenye Kiswahili. Kwenye Kiswahili tuna kitu kinaitwa sasa. Usitumie x kwenye lugha ya Kiswahili. Sisi ni Waswahili wenyewe, lakini tunaharibu lugha yetu. Lakini kuna mtu mwingine badala ya kusema hale, jamani, ngoja nizungumzie kwa mfano kama wachungaji. Samahani wachungaji, tusiseme vibaya, lakini jamani, kwa namna fulani hivi mnatuharibia Kiswahili. Mnatuharibia jamani Kiswahili. Badala ya kusema haleluya, watu wanasema haleluya. Jamani, haleluya. Tuna haleluya kwenye Kiswahili? Ni haleluya, sio haleluya. Kwa mfano mwingine, mtu mwingine badala ya kusema kwenye matumizi ya kwa hiyo unakuta mtu mwingine kwenye kutamka ja anasema ja. Badala ya kusema joji, jamani, kuna maneno kama joji, kuna maneno kama jogoo, kuna maneno kama ya maneno ambayo unaweza kutumia j. Sasa watu badala ya kusema j wanasema ja, badala ya kusema kuja wanasema kuja. Jamani, tunaharibu wenyewe lugha yetu ya Kiswahili, tunaiharibu wenyewe. Alafu vitu kama hivyo. Sasa chukulia, kuna baadhi ya watu mitandaoni wanasema kwamba watu wa Kenya wanaharibu Kiswahili kwa sababu wanaongea tofauti lugha ya Kiswahili, wanaongea tofauti. Jamani, ile ni matamshi tu, lakini watu wa Kenya wanaongea Kiswahili kizuri kuliko hata sisi Kiswahili kizuri. Alafu kitu kingine, tumalizie kwenye matumizi ya L na R. Hata mimi mwenyewe nina changamoto hiyo jamani. Mimi mwenyewe nina changamoto hiyo kwenye kutumia L na R. Ni changamoto. Sasa Waswahili wengi jamani tunashindwa kutumia L na R. Kwa mfano kwenye sehemu ya kwa mfano mtu baada ya kusema barabara, mtu anasema barabara. Jamani, ni changamoto. Mtu mwingine badala ya kusema vizuri anasema vizuri, habari, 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 habari yako. Jamani, tunaharibu lugha yetu ya Kiswahili sisi wenyewe. Kwa hiyo tujitahidi, kwa sababu watu wanatoka mataifa mbalimbali. Mfano, na marafiki zangu wanatoka Uganda, wanatoka Ghana, wanakuja Tanzania, wanapewa udhamini na serikali. Fikiria serikali inawadhamini wao kuja Tanzania kujifunza Kiswahili chuo kikuu cha Dar es Salaam, waende Ghana kwenda kufundisha Kiswahili. Kuna watu wanatoka Misri wanakuja Tanzania kujifunza Kiswahili chuo kikuu cha Dar es Salaam, waende Misri kwenda kufundisha Kiswahili. Kuna watu wanatoka South Africa wanajifunza lugha ya Kiswahili, waende South Africa, Afrika Kusini jamani, Afrika Kusini kwenda kufundisha Kiswahili. Lakini sisi wenyewe wa Tanzania hatukitumii vizuri. Kwa hiyo jamani, tujitahidi tusikiharibu Kiswahili chetu. Sasa hivi wanataka Kiswahili kiwe ndio lugha ya bara la Afrika. Yaani viongozi wa serikali mbalimbali wanapokutana kuzungumza mambo mbalimbali ya bara la Afrika, wanataka utumie Kiswahili kama ndio lugha ya mazungumzo. Kwa hiyo jamani, tusikiharibu Kiswahili, tukipe uthamani, tujitahidi kuzungumza Kiswahili kizuri. Jamani, asanteni sana. Hii ndio ilikuwa jambo la leo tukilizungumzia jamani. Asanteni sana.